Nani yuko huku nyanda za juu kusini, huku Iringa, Mbeya?
Kuna babangu mdogo wa Mbeya.
Wewe ni mtu wa wapi? Wewe ni mtu wa Mbeya.
Naam.
Wewe ni mtu wa Mbeya, sio?
Naam.
Unaitwa nani?
Nyakyusa.
Unaitwa nani?
Benjamin.
Wewe unaitwa Benjamin.
Naam.
Wewe ni mtu wa Mbeya.
Naam.
Ha?
Naam.
Mungu akusaidie.
Amen.
Kwa nakuona huko.
Naam.
Na kuna viapo vilifanyika kwenye familia. Unafanya kazi gani?
Mimi tu ni mhubiri.
Wewe ni mhubiri kama mimi?
Eh, nazunguka Tanzania.
Unahubiri kama mimi?
Naam.
Kwa miaka mingapi?
Sio miaka michache tu, sio mingi.
Miaka michache.
Naam.
Kuna viapo vipo kwenye familia ambapo haviruhusu mtu kwenda.
Sawa. Ni kweli kabisa.
Haviruhusu mtu kwenda. Nimeshangaa kwamba wewe ni mhubiri.
Naam.
Bila shaka nakuona unapokea sana mhubiri.
Amen.
Mungu azidi kukuinua.
Amen.
Kuhubiri kwako hakuwezi kukavunja madhabahu za kwenu.
Yes. Naam.
Madhabahu za kwenu zinavunjwa kwa operation ya kinabii, kwa maelekezo ya kinabii.
Amen.
Mungu ananichukua katika familia yenu na ananiingiza katikati ya watoto sita.
Amen. Amen.
Na ndani ya watoto sita naona watoto wote wamefunikwa kitambaa cheupe na wanasumbuka sana. Lakini nikiangalia vizuri naona jeneza moja kati ya watoto sita. Kwenu umezaliwa wangapi?
Sita.
Umezaliwa wangapi?
Sita.
Umezaliwa sita.
Naam.
Na wote mko wazima.
Tumebakia watano, mmoja amefariki.
Mtu mmoja ataka kujielewa.
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy. God Master.
Naona watu wanaosumbuka. Na bila shaka unaniambia wewe ni mhubiri.
Naam.
Kwa sababu wewe umekusudiwa na Mungu uweze kuleta ukombozi kwenye familia yenu.
Amen.
Na ukweli unaujua ndio unakuweka huru.
Naam, naam.
Ukweli unaujua ndio unakuweka huru.
Naam. Naam. Naam.
Ndani yako kuna ufalme.
Yes.
Na Mungu ameamua aingize ufalme kwenye nyumba ya mama yako.
Amen.
Hao watu wanataka kushangilia. Mungu ameamua aingize ufalme. Niangalie.
Amen.
Niangalie basi, umesema unaitwa nani?
Benjamin.
Benjamin, mhubiri kama mimi.
Amen.
Naomba nikusaidie.
Amen.
Kwa sababu hata huduma unaofanya, unafanya kwa kustruggle.
Amen. Amen.
Una struggle, una struggle.
Kweli. Kweli sana.
Una struggle.
Sana.
Una struggle.
Sana.
Una struggle.
Sana.
Una struggle.
Sana.
Benjamin, naona kwenye mkono wangu kuna majina mawili. Mama yako anaitwa Jennifer.
Naam.
Na ni marehemu.
Marehemu. Kuna mtu mmoja ataka kujielewa.
God Master.
Can I prophesy?
Prophesy.
Mama yako anaitwa Jennifer.
Naam.
Na nimemwona ni marehemu, ana msalaba.
Naam.
Lakini naona je nyingine Juliana. Juliana nani?
Mke wangu.
Yeah. God Master.
Mimi mkiniruhusu nianze kutabiri.
Prophesy.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Nimegonga kichwa chake, naona JJ mara tatu, lakini Jennifer nimeandikiwa ni mamake, alafu nimeona alama ya msalaba. Sema amen. Yeyote aliyekufa kwenye familia yako kwa njia ya mazindiko na mfufua katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes.
Unaweza ukaniruhusu niingie kwenye familia yako, nichambue majina ya ndugu zako na watoto wote walionao.
Amen. Amen. Amen Baba. Amen. Amen.
Hawa watu mngeitikia niweze kuwatabiria. Sema fire. Ni ombi langu Mungu akupe kicheko, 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 kicheko. Ameanza ibada ndio inaanza shauri yenu. Sema fire. Naomba kiatu chako cha zoka cha kulia. Kiatu cha kulia. Nipe tu kiatu cha kulia. No, nipe ya kushoto. Na viatu vyako vinanuka na tania, sema amina. Ambayo ni mwenzangu alipata. Na mara mwisho ulipokunywa lini? Unakunywa? Unapigaga chupa sio? Acha utanuka kama mende wewe. Basi kondo anacheka. Ha? Inua mkono wako juu. Unasema unatokea Mbeya. Kuna mtu namuona 1 2 3.
Luitiko, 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 si Luitiko, Luitiko.
Mdogo wangu.
Ah, ni nani?
Wa mwisho, mdogo wangu wa mwisho.
Mdogo wako wa mwisho.
Ah.
Ungeshangilia niweze kutabiri. Kisha ninaona jina Amosi. Amosi ni nani?
Kakangu wa kwanza.
Nani? Sema fire. Fire.
Niendelee kutabiri, sio? Nani ananiroga?
Fire.
Nani ananiroga?
Fire.
Sema fire.
Fire.
Mungu wangu ameniambia nikutabirie kupata pesa, wewe kupata pesa.
Oh, yes.
Alafu walichimba shimo na wadumbukiza wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uvuke ugonjwa katika jina la Yesu.
No.
Uvuke huo ugonjwa katika jina la Yesu. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Violet, Violet, Violet ni nani?
Mdogo wangu ananifuata.
Yeah. Prophesy.
Ungeshangilia nikutabirie katika jina la Yesu.
Ah, yes, Papa.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Look at me. Usitetemeke.
Amen.
Wewe mhubiri, inua tu mkono wako juu.
Amen.
Mungu ananiambia hawa ndio nionyesha.
Sawa.
Mimi wengine hata najaribu kuangalia sioni. Nimewataja wote. Nimeishia hapo.
Kasoro.
Kasoro nani?
Grace.
Grace, sijamuona huko.
Amen.
Na hiyo ndio kamera yangu. Kiweka hivi tu. Nikwambia gonga mkono wangu hivi ni chini ta.
Amen.
Kuna watoto wawili.
Naam.
Papa, you are too much. Yeah.
Sema fire.
Fire.
Sema fire. Uende ukalete ukombozi. Nataka usimame imara. Kwa sababu wewe unahubiri Injili lakini hujakombolewa.
Amen. Amen.
Umeokoka lakini kukombolewa na kuokoka ni vitu viwili tofauti. Na nyinyi Wapentekoste, Wapentekoste ni nyinyi walokole, ni naomba mnielewe vizuri, sawa eh?
Amen. Amen.
Kuokoka na kuokolewa ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Kukombolewa ni ukombozi tunaopata baada ya kuokoka. Sawa eh? Ndio maana unakuta mtu ni mchungaji. Nisingekuwa navunja madhabahu za kwetu, ili kanisa lisingekuwa limefika hapa. Pamoja na kuokoka, kuwa mwimbaji, kuhubiri, kufanya biashara, lakini kukombolewa ni ishu nyingine. Na mtu asikudanganye kwamba wewe umeokoka sasa, mbona unaenda mbinguni unaenda kwa lugha, shetani anakuogopa. Mbona amekutupia ukimwi na kunena kwa lugha na nena? Mbona wamefunga milango ya biashara, huna pesa? Umebaki nabii akisema leta sadaka, unaangalia chini ghafla, sema fire. Na kuokoka, umeokoka, unapambana na shetani. Uongo kweli? Ukombozi na wokovu ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana Yesu alikuja kuokoa na kufanya ukombozi. Anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, yaani kuwakomboa maskini, niwape mzigo. Pokea pesa katika jina la Yesu.
I